Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.
Kuna shughuli zinaendelea.
Sawa.
Ngoja, kuna shughuli zinaendelea.
Leo siku yetu sasa kurudisha fomu. Leo ni siku yetu kurudisha fomu.
Mambo yanaenda. Haya. Hizo ziko nne na picha nne. Sasa jamani, nadhani tumeshafanya tukio moja hivi la awali la kukabidhi fomu. Fomu tumezipokea saa 5:19 asubuhi. Waomba fomu pale mbili sasa kwa chama ambacho kwa vigezo vile ambavyo vinatakiwa na tume kimekizi, ina maana kitajulikana pale, na kama kuna chama ambacho hakijakizi, baada ya sasa na sisi kupitia, maanake tunapitia kwanzia haya majina ya wadhamini wale wapiga kura, tuone kweli wanakaa kata Mbagala Kuu na vitu vinginevyo. Kwa hiyo tukiona sasa tumejiridhisha tumepata wale wadhamini 10 na vigezo vingine, basi tutasema tumekuteua, tutaweka pale kwenye ubao wa matangazo nje. Kwa hiyo baada ya hapo, kesho tunaingia kwenye kinyang'anyiro cha kampeni, mikutano ya kampeni. Kwa hiyo mtakapotoka hapa, yule ambaye alikuwepo jana kwenye kikao cha kamati ya maadili aje atachukua ratiba ili sasa tusubirie huo mchakato wa saa 10 kwenye uteuzi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo,
Aliokuwa kwenye kikao cha jana yuko wapi?
huyu bwana huyu, mimi niishie hapo kwa sababu zoezi lilikuwa ni kukabidhi tu fomu, tumezipokea. Kwa mimi maneno yangu ni hayo mafupi.
Msimamizi, tulikuwa na jambo moja hapo, kile kipengele cha pale juu pale kidogo kimetupa ili tujiridhishe katika hilo. Mheshimiwa wao hapo juu hapo kwenye hiyo,
Kama hii hapa.
naomba kidogo, naomba fomu.
Okay. Tunasema kuna kipengele hapo katika uchaguzi, yani kwa mfano kuwa mgombea uchaguzi wa kiti cha udiwani kata Mbagala Kuu katika uchaguzi wa madiwani, uchaguzi mdogo ambao uteuzi wa wagombea uchaguzi unatakiwa kufanyika tarehe, kwa maana tarehe ya uteuzi si ndio leo,
Ndio.
si ndivyo? Hii mnajaza nyinyi, tunajaza sisi.
Hii fomu sinatakiwa nyinyi mjaze, hiki kipengele sio cha kwetu. Ni tamko la wadhamini wa mgombea udiwani.
Malizia.
Black pen tatu.
Uteuzi wake unafanyika tarehe
23.
leo tarehe
Tarehe 23. Hapa ndio ndipo tulikuwa tuna matatizo, kwa sababu uchaguzi utafanyika, uteuzi utafanyika zote tarehe
Umeelewa kitu hiyo?
na uchaguzi. Kuna uchaguzi pia, kuna uchaguzi pia umetajwa.
Malizia leo tarehe 23.
Au kama bado mnahitajika mpate muda, nendeni, mtakuja hata baadaye. Maanake hivi vitu mnatakiwa mjadiliane. Yaani haya ni maeneo yenu ya kujaza.
Yeah, okay.
Umeelewa?
Sio 23, andika, malizia. Malizia 23.
23 tayari.
Poa, mambo? Jambo wewe, mzima wewe?
Tutakaa kwa ajili ya huo uteuzi. Saa 10 tutafika kuona mgombea kama ameteuliwa au la. Kwa hiyo niwakaribishe, kama kuna lolote tuwasiliane tu saa 10.
Saa 10.
Okay, sawa.
Labda ndugu msimamizi tusaidie, kwa sababu sisi wanadamu na ndio sifa kukosea.
Naam. Ndio.
Lengo ni kupatia, lengo sio kukosea, na lengo nyinyi msionekane mnaegemea upande gani, upande gani hamuegemei.
Sawa sawa.
Sasa kimsingi moja ya kuleta zile fomu ni pamoja na nyinyi kuturekebisha sisi kama wasimamizi, kwa sababu ndo hali za kibinadamu.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo mngeweza kupitia makabrasha yetu as a friend kuona, kwa sababu nyinyi ni wadau, kuona kama kuna kasoro tuzirekebisha hapo hapo, kwa sababu mtakuwa mmetusaidia pia. Ni jambo jema na kutufanya sisi tuone kwamba wote ni kitu kimoja.
Sawa. Imeeleweka.
Kwa hiyo tunaona.
Kwa jina naitwa Abubakar Abdalla Mlawa. Naitwa Abubakar Abdalla Mlawa na ni mgombea wa chama cha CUF, chama cha wananchi CUF, na tayari sasa nimeshazikabidhi fomu kwa tume ya uchaguzi. Tukiwa tunasubiria zoezi la uteuzi. Na kama Mungu akijalia nikipata fursa ya kupita kuwa mgombea, basi nitakiwakilisha chama vizuri katika nafasi ya udiwani kata ya Mbagala Kuu.
Nia na lengo hasa ni nini kwa upande wako wewe kwa ajili ya kugombea hii nafasi?
Kwanza nafahamu majukumu ya diwani kwamba ndio mwakilishi wa wananchi katika kata ya Mbagala Kuu, na naamini mimi ni mwakilishi mzuri, nitawakilisha mbele ya manispaa, hasa kupeleka vile vipaumbele ambavyo vinavyohitajika katika kata yetu ya Mbagala Kuu. Lakini pia nafahamu kama nitakuwa mwenyekiti wa maendeleo ya kata kwa maana ya WDC, na kazi yangu kubwa ni kukusanya kero mbalimbali kupitia wenye viti wa mitaa, badala yake ni kuipeleka manispaa kwenda kuzisimamia na katika kamati husika, ili mradi yale ambayo tunahitaji yaweze kupita. Lakini pia nafahamu kwamba kama diwani ni mhamasishaji mkuu wa mambo ya kiuchumi katika kata husika. Kwa hiyo jukumu langu pamoja na kutambua sasa hivi hali ngumu ya kiuchumi, lakini nitakuwa na wadau kama akina mama ambao tayari washaonyesha kujiweka vikundi vikundi. Kama diwani nitakuwa nimehamasisha alau kuwa mhamasishaji sasa uchumi kuwa kwa kiasi kikubwa katika ngazi ya kata. Lakini natambua pia kama nikiwa diwani majukumu hayo nayaweza, na uwezo mkubwa wa kutafuta taarifa na uwezo mkubwa wa kuzichambua taarifa, taarifa hii ifike kwa nani, lakini pia na uwezo mkubwa sasa kuhakikisha kwamba taarifa hizo baada ya kuzipata ufumbuzi kuzisimamia kama kiongozi. Lakini la mwisho nafahamu kwamba nafasi ya diwani ni msimamizi wa mapato ya manispaa. Kwa hiyo nitakuwa ni msimamizi mzuri kuhakikisha pesa zinazopatikana manispaa kupitia kodi za wananchi basi zinarudi kwa ajili ya kuleta maendeleo katika kata husika. Na hiyo ndio dhamira yangu hasa, kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba mapato yanayopatikana yanafanya kazi zinazostahili katika taifa letu la Tanzania na hasa katika kata ya Mbagala Kuu.
Vijana wengi wamekata tamaa kuhusiana na hiki ambacho kinachotokea sasa hivi, hii hamahama. Wewe unakwenda kugombea hii nafasi, una kipi cha kuambia vijana? Kwa sababu tunaona uchaguzi mwingi sana wa marudio ni tofauti na uchaguzi mkuu. Vijana wengi, wananchi wengi huwa hawajitokezi katika swala zima la kwenda kupiga kura. Sasa kama wewe kijana na unakwenda pia kwa ajili ya kusimamia hiyo nafasi, una kipi cha kuambia Watanzania kwa ujumla na wananchi wako ambao unataka wakupigie kura wewe?
Kwanza niwaambie vijana wasikate tamaa na hiyo hamahama ya wengineo. Tunafahamu kwamba katika siasa kuna changamoto nyingi sana, na kila mtu anaingia katika siasa akiwa na malengo yake. Yule ambaye anaona amehama tayari malengo yake yamekuwa yamekamilika, lakini watu ambao wenye malengo madhubuti ya kuwasaidia jamii na hasa vijana na akina mama ambao wanaonekana ni wengi sana ambao wamekosa kusaidiwa na serikali kwa muda mrefu sana. Jukumu langu ni wahamasishe sasa watakao wamempata diwani kijana ambaye kwanza hanunuliki kirahisi rahisi, lakini pili anatambua majukumu yake kama diwani, lakini tatu nimemtanguliza Mungu mbele. Kwa hiyo ninapomtanguliza Mungu mbele, basi uweze ukajaliwa na vishawishi vya kibinadamu. Kwa hiyo wito wangu ngazi ya kina mama wajitokeze na wasikate tamaa. Wapo kweli ambao wanatumika katika kuwarudisha nyuma akina mama ambao tayari wanataka mabadiliko katika nchi yao, lakini kwa CUF na kupitia mgombea mimi, Mungu akinijalia nikiteuliwa, basi wito wangu kwa wajitokeza kwa wingi na sitowaangusha.
Chochote kizuri kwenda kwa wananchi wako ambao unataka wakupigie kura.
Chochote kizuri kwa wananchi wangu ambao watakunipigia kura, kwanza nawaambia wazi kwamba ni diwani mtarajiwa ambao Mungu akijaliwa ni diwani ambao najielewa, kwa maana elimu yangu inatosheleza sana kuwasaidia wao katika ukusanyaji wa kero mbalimbali, lakini kuzifikisha katika kamati za manispaa, pamoja na hapo kusimamia pale ambapo zinakuwa zimeshapita, kurudisha katika kata husika. Najua katika kata zetu kuna kero nyingi sana za maji, najua katika kata yetu kuna kero nyingi sana, mitaro ya maji ipo sawa sawa. Najua katika kata yetu kuna kero nyingi sana mambo ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo naamini kama kijana nitasimamia hayo ipasavyo kuhakikisha kwamba usalama katika kata yetu inakuwa wa kutulia, lakini zile kero ndogo ndogo, mitaro kuhusiana na maji ya mvua yanapotoka inakuwa ni kero kwa wananchi. Kwa hiyo na hakika nitasimamia vizuri katika nafasi yangu.
Shukrani.
Asante.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.